Watu walikuwa wanajichekesha. Kwa hiyo nilikuwa naona most of the time comedian anachukuliwa kama ni mtu fulani hivi ambaye hamnazo au ni kiraka katika kazi ya mtu. Lakini nyinyi wenyewe na waandishi wa habari, niseme tunashukuruni sana waandishi wa habari, mmefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao mmetupromote na pia mmechangia katika kazi zetu kuonyesha kwamba hawa jamaa wanaweza. Sasa hivi comedian anaingiza hela nyingi sana, na hata ukiangalia ma endorsement ya mitandaoni, makomedian wanachukua pesa mingi sana kuliko hata hawa Bongo Movie.
Really?
I'm telling you, hii ni ukweli na kafuatilie na kuruhusu natafuta na wengine, nendeni mchukue na jopo la sijui ni wa nani wa sisi wa maloya, muende muingie mtaani muone makomedian ndo watu ambao wanapata endorsement zenye pesa kubwa sana kuliko hawa. So tunaona kuna game change, na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu mimi kama producer nilivyokuwa naanza kuproduce vipindi vya comedy nilikuwa na uwio na kupata ugumu, kwa sababu baadhi ya wasanii wanajua bwana, ukishakuwa mchafu ndo unatoboa. Na mimi nilikuja na perspective kwamba mimi nataka kipaji chako tu, vaa wigi, pendeza, kuwa bonge la dada, kuwa handsome, nachotaka wewe chekesha watu. Kwa hiyo nilivyoanza kitimtimu ilikuwa ni shida, lakini ime pick up, wa mambo yamebadilika. Comedy sasa hivi mpaka makomedian wanaoa. Kwa unaona makomedian wanavooa maharusi ya gharama, si unayaona? Na wanakuja watu wa heshima, ina maana tumebadilika.